Migodi yangu iko sehemu nyingi sana Tanzania, na migodi zaidi ya 54. Migodi ya chuma iko Dodoma, Gairo, migodi ya kopa, migodi ya dolomite, madini haya yanayotengeneza rangi, migodi ya felispa ambayo inatengeneza hizi tiles, migodi ya quartz ambayo inatengeneza hizi fiber. Ya hiyo migodi ndio ambayo migodi ya gypsum Kilwa, Kilanjelanje, Same, Makanya, migodi ya pozolana Himo. Kwa hiyo hiyo ndio migodi ambayo sisi tunatafutia riziki na imeajiri watu wengi sana. Ina vijana wengi wanafika zaidi ya vijana 400 wako huko wanafanya kazi na maisha yao yanaenda vizuri kupitia uwekezaji tuliofanya na kazi ambayo tunafanya ya uchimbaji. Kwa hiyo mimi ni naitwa mzee wa madini ya viwanda, mineral industry ndio biashara ambayo tunafanya. Kwa hiyo viwanda vyote unavyosikia vinatengeneza simenti, vinatengeneza nondo, vinatengeneza chokaa, vinatengeneza rangi, mimi ni mteja wao mkubwa, na kimsingi wao wanajua kabisa mteja wetu anayetusupply anaitwa Doyo kupitia kampuni zake ambazo anaziendesha. Tuna kampuni ya Mzigwa Mining Investment, tuna kampuni ya Mtibwa Complex na tuna kampuni ya Hamudi Trucking Investment. Zote hizo vijana wanaziendesha na zinafanya kazi hiyo katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hivyo ndivyo sehemu ambazo zinanipatia kipato kama Doyo.
Tukisema
Lakini pia nalima. Tuna mashamba ya katani pale Handeni, eka za kutosha, ambao kule kwetu tunaita dhahabu nyeupe. Badala ya dhahabu hii inayochimbwa sisi tuna dhahabu nyeupe na yamesajiliwa mashamba yetu. Lakini pia tuna chama cha ushirika ambacho kinasimamia mashamba ya mkonge. Lakini tunalima mazao ya chakula pia. Kwa hiyo ni mkulima kwa upande mwingine wa maisha, na sio mkulima mdogo. Tunalima mpaka tunafikia hatua unavuna gunia 400, gunia 600 maeneo ya Kiteto na Handeni. Kwa hiyo maisha tunaendesha katika utaratibu huo, na hapo ndipo tunapopata riziki zetu, ukiacha shughuli za kisiasa, na tunachukua kidogo tunaita kwenye siasa, na ndio maana vyama hivi vinaenda, kwa sababu hatuna ruzuku, lakini chama kinaenda. Tumefanya mkutano mkuu zaidi ya milioni 40, tumechangishana wenyewe, tumefanikiwa. Kwa hiyo tunaenda tunalipia mapango ya ofisi, tumechukua chumba kule kikubwa kabisa, tunalipa zaidi ya 150,000 kwa mwezi, tunalipa, maisha yanaenda. Tuna ofisi Zanzibar kwa mwezi 500,000 tunalipa. Kwa hiyo na hatuna ruzuku, lakini unapigana simu, bwana mwenyekiti, mimi sina, wewe lipa mwezi ujao, maisha yanafanyaje? Kwa hiyo tunakiendesha chama kupitia rasilimali ambazo tunazipata wenyewe katika shughuli zetu za kibiashara. Kwa kifupi, maisha sisi yanaenda vizuri, hayajatupiga sana, kwa sababu watoto wanaenda shule nzuri, wanasoma shule nzuri, na tunashukuru wana akili. Hata leo kwenye gari humo mna kijana tumeenda kumchukua shule, mtoto wake tumemtoa Kibaha, wa kwangu amefunga shule kesho, tumepigiwa simu. Kwa hiyo wanasoma, maisha kimsingi hayajavurugwa sana na hii game ya siasa. Kwa hiyo tunaenda nayo 50 kwa 50 ya.
Ni kwa nini ulifukuzwa wanachama wa CUF mwaka 2011?
Mambo ni mengi. Cha kwanza tulihoji, mimi Hamadi alitengeneza kitabu kilichoandikwa Yaliyojiri. Kile kitabu kimezungumzia hatima ya CUF kwa mwenendo anaoona yeye. Akaamua akiongea hasikiki, bora aandike ili kuwe na kumbukumbu ya baadaye ya kinachotokea CUF. Akaandika Yaliyojiri. Miongoni mwa methali aliyoandika, aliandika tumbili akimaliza ya mwituni anakuja mwilini. Maalim Seif yale maneno yalimuuma sana na Profesa Lipumba. Akaona kwa sababu kuna mambo ya ndani ambayo si hatuyaoni wanachama, yeye ina maana aliwafikishia message, na kile kitabu mimi nikaenda kukikabidhi kwa viongozi kwa dispatch. Mimi nilikuwa mshabiki wa Hamadi. Kwa hiyo nikawapa viongozi kwa dispatch wakasoma kile kitabu. Kwa hiyo nikaunganishwa kwenye cheni ya maneno ya Hamadi kwenye chama. Hili lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, tulihoji mapato na matumizi ya chama.
Kwamba chama cha CUF wabunge wanachangia kila mwezi 500,000, kwa mwaka ni shilingi ngapi? Na zile fedha tulikubaliana zikae kwenye fixed account ili zitumike subiri matukio ya uchaguzi tuwe na fedha. Kwenye vikao vya baraza tukaja kuarifiwa kwamba zile fedha zimetumika, kulikuwa na dharura. Tukasema no, hichi kitu hakiwezekani, lazima mtueleze fedha kachukua nani. Ilikuwa jambo baya sana katika muktadha wa kuzungumza, na ilikuwa kwenye kikao tu cha kawaida. La pili, tulitaka Maalim Seif ajiuzuru ukatibu mkuu. La tatu, ajiuzuru ukatibu mkuu. Kwa nini? Kipindi kile CUF ilikuwa ina drop, Chadema ilikuwa inakuja. Tukasema kwa sababu katibu mkuu una nafasi ya serikali ya Zanzibar, ni makamu wa kwanza wa rais, fanya kazi za serikali, ukatibu mkuu mwachie Hamadi. Tukaitwa wasaliti kwamba tumetumwa na Mizengo Pinda tumharibie Seif Sharifu kule Zanzibar ili CCM ipite kwa urahisi. Kwa hiyo tukatengenezewa tuhuma ya usaliti. Ukiangalia kile kitabu yaliyojiri, ukaja kwenye mapato na matumizi, ukaja kwenye hile kumtaka katibu mkuu ajiuzuru, tuhuma zikawa zimekamilika kwamba sisi ni wasaliti. Hamadi wa kwanza, Doyo wa pili, Shoka wa tatu, fukuza chama. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kufukuza chama. Lakini ukweli ilikuwa tunahoji mapato na matumizi ya chama. Kwa nini tunapata milioni 177 kwa mwezi, halafu mikoani ofisi za chama hakuna? Hiyo lilikuwa kosa ndani ya kile chama ambacho nimefukuzwa. Lakini huwa sipendi kuzungumzia sana masuala hayo kwa sababu utaibua watu wengine ambao kimsingi sipendi kukwaruzana nao kwa kipindi hiki. Wengine washaacha siasa, wengine ni marehemu, wengine wako vyama vingine. Sasa ukiibua hii lazima kila mtu huko aliko anatakiwa afanyeje? Ajibu, kwa sababu walikuwepo. Tulikuwepo na kina Jussa wakati huo naibu katibu mkuu, tulikuwepo na Ahmad Masudi wakati huo ni mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, ambao wote hao wamesambaratika kwenye vyama tofauti. Kwa hiyo lile jambo lenyewe hata ukilielezea hakuna mtu wa kumfuata kwamba ilikuwaje mkafanya hichi, kwa sababu mambo. Lakini ilikuwa sababu ya msingi ilikuwa ni kuhoji mapato na matumizi, kumshauri katibu mkuu ajiuzuru abaki makamu wa kwanza rais ili tupate katibu mkuu atakayekiendesha chama. Na kimsingi vyote ambao tumevitabiri vimetokea. Ya tungechukua hatua mapema, nadhani tungefika hatua chama kile tungekimaisha, lakini hatukueleweka na ndio tukafukuza chama. CUF ilijengwa katika misingi ya kiimani, yani kuaminishwa watu namna ya maisha yao yatakavyokuwa baada ya utawala wa CUF. Kwa hiyo wakafanikiwa kupenya kwenye nyoyo za watu na watu wakajiimarisha, wakaamini hilo swala. Huo ndio msingi, ulikuwa msingi wa kwanza. Kwa hiyo kumbomoa mtu wa CUF, na ni kuongezee tu, hata leo akipatikana kiongozi mwenye nguvu ya fedha ndani ya chama cha CUF, CUF ipo tena, ipo kuliko chama chochote unachokijua wewe. CUF imefubaa kwa sababu sasa watu wamejitolea kupita maelezo mpaka hawana katika ngazi ya mwisho, wamebaki liwalo na liwe. Lakini CUF haikufa kwa mgogoro, CUF haikufa kwamba haipendwi. CUF imekufa kwa sababu watu wameshindwa kuwekeza rasilimali fedha wakati zinapatikana ili kukiendesha chama. Leo apatikane mtu asimame pale alafu aanze kufufua wilaya, watumwe vijana kwenda mikoani kama mwanzo, hiki chama kinaibuka, sababu misingi iliyojengwa CUF ni tofauti na vyama vyote vya siasa unavyovijua wewe. CUF imejengwa katika itikadi yake peke yake, imeaminisha watu mpaka leo. Mtu ukitukana CUF kuna mtu anakushikia kisu. Leo nikikuelekeza maeneo fulani, nenda kaseme CUF tu, unapigwa saa hiyo hiyo, sio kwamba unasubiri kesho. Hakuna chama hicho Tanzania, hakuna hicho chama cha namna hiyo, hakuna, na kinaweza kisitokee.
Kwa nini sasa umeamua kugombea urais na sio wakati mwingine wowote kabla?
Umri unaruhusu, la kwanza, ndio maana nimeamua, lakini ni haki yangu hii kikatiba. Katiba ya nchi inasema Mtanzania mwenye umri wa miaka 45 na kuendelea ana haki ya kugombea nafasi kwa mujibu wa sheria ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia na mawazo makubwa sana ambayo nayaona hayajafanya kazi, na naona viongozi waliopo wote waliowahi kupita mawazo hayo hawajayafikia, ni namna ya kuondoa tatizo la maisha magumu kwa Watanzania, la kwanza. Lakini la pili, swala la ajira limekuwa tatizo kubwa kwa watawala waliopita katika awamu za uongozi katika nchi yetu. Sasa lakini lingine la tatu ni swala la elimu. Elimu yetu haimfanyi Mtanzania ajiamini katika kuendesha maisha yake. Elimu yetu hii. Mimi sijabahatika kufika chuo kikuu nikapata degree. Nimefika vyuo vya kati nikapata stashahada. Lakini mwanachuo aliyemaliza degree au master degree anakuja awe maisha yangu ni bora zaidi ya kiuendeshaji, sio ya kipato. Kipato ni Mungu, ya kiuendeshaji kuliko yeye. Elimu hii haiwasaidii. Mwisho waziri mkuu wa nchi anawaambia vijana wanaotoka vyuo vikuu wenye degree wakadundulize VETA waweze kupata ahueni ya kuishi. Sasa hiyo elimu mliompa huyo Mtanzania ni ipi? Kumbe haifai mpaka aende VETA tena akadundulize mwaka mmoja ili aweze kuja kuishi mtaani. Maana yake elimu yetu ni sifuri katika maisha ya mwananchi mtoto wa Kitanzania. Ndio maana sasa VETA kwa sababu inaonekana inatija, mtoto anaenda kupata ufundi pale, anafanya wiring ya umeme, anakuwa fundi landa, anachonga kitanda, anapaua nyumba, anakata bati. Wanaona sasa wale wanaotoka kwenye digrii zao wakawaweke pale mwaka mmoja waweze kupata cha kujishikiza. Elimu hii ni mbovu, Maloto. Elimu hii ni mbovu. Huwezi kuwa na watu wa namna hiyo ukapata maendeleo. Na nchi yetu hii inakuwa maskini kwa sababu mifumo yake ya elimu ni mibovu. Mfano ni huu, mtoto ana master degree anaambiwa akadundulize VETA aweze kuja kuishi mtaani. Korea mwaka 2016 17 nilikuwa China na Korea kwenye shughuli za biashara. Korea mtoto wa miaka 6 anajenga kikapu cha sokoni, anashona. Tena yuko bize, hajui kusoma A, E, I, O kama sisi. Sisi unaongea Kiingereza unaonekana wewe umesoma. Huyo mtoto anaongea Kikorea tu, anafuma kikapu ambacho kwa hela ya Tanzania kinauzwa shilingi 1700. China, kapeti zile za milangoni, watoto wa miaka 6 7 ndio wanaozisuka. Alafu wanaenda sokoni, wanavipeleka yenyewe sokoni, wanasimama wanauza barabarani magari yakipita. Zile ndiyo elimu tunazohitaji tuwape watoto wa Kitanzania. Akitoka shule awe anajiamini kwenye maisha ya kawaida. Sisi watoto wetu wanamaliza shule wanapata degree, halafu mtaani hajiamini anaishije, anakula chakula cha mama yake anayepika vitumbua. Huu ni ujambazi ya chama ambao ndio tunaipeleka kwa wananchi. Tumekubaliana kumaliza swala tatizo la ajira lote, sio kubahatisha. Na maswali mengi ninapofanya interview, unakwenda kubadilishaje? Ni kazi rahisi tu, ni kazi rahisi tu, ni kuangalia jiografia iliyotuzunguka kumaliza tatizo la ajira. Mfano, mimi nimezaliwa Tanga. Kwenye ufuko wa Tanga mule, bahati iliyopo kuna hoteli mbili tu kubwa. Moja tu Mkonge ndio iko bichi. Fukwe wote ule hauna kazi. Ukienda Tanga nenda, utaenda kuona ufukwe wote hauna chochote. Unakuta mtu kama mimi na kibanda changu cha makuti, watu wakitoka bichi wapikie wali wa mama ntilie. Imagine bichi kama ile. Nenda Rufiji pa, nenda Mafia hapa, nenda hapa Kilwa. Kuna hoteli gani pale Kilwa? Hata moja. Nenda Lindi mjini, kuna hoteli moja shilingi 15,000 iko bichi kabisa. Fikiria jiografia ile bado haijamwezesha Mtanzania kuishi maisha mazuri. Mimi nikiwa kiongozi wa nchi nitaamua kwa sababu ukiwa rais kwa mujibu wa utaratibu ni muamuzi wa mambo ya kisera, na nyinyi ni mashahidi.
Haya madali yaliyojengwa Dar es Salaam na Magufuli hayakuwa kwenye bajeti ya bunge lolote. Ni maamuzi ya rais kwamba tunajenga. Yamepunguza foleni, magari yanapanda juu, lakini yamepandisha thamani ya nchi katika miradi yenye fedha nyingi, imeifanya nchi kuwa na value. Kumbe rais anaweza akaamua nje ya taratibu hata kama zimekiukwa kwa faida. Sisi tunakwenda kununua meli tatu kubwa za kwenda deep sea, ziende zikatuchukulie samaki wale wanaoitwa samaki wa Magufuli. Ile meli ilikamatwa, samaki mmoja alikuwa na kilo 370. Samaki huyu, zile meli za Magufuli alizoshtakiwa na wale watu waliokamatwa huko ndani. Kumbe nchi yetu ina samaki za namna hiyo. Tunakosaje vijana wetu kuwatengenezea ajira kwa kununua meli kubwa ziende deep sea huko, vijana wakashinde huko, wakakeshe huko, waje na meli iliyojaa masamaki, lakini meli ile itakuwa na viwanda vidogo vidogo vya kusindika, ili samaki zikitoka kule ndani tayari zinauzwa, zimeshaandaliwa, tunapata fedha za kigeni na tunapata fedha za kuendeshea nchi, na vijana wetu wamepata ajira. Kupitia jiografia ya bahari tuna uwezo wa kupunguza zaidi ya 50% ya vijana wetu kukosa kazi mtaani. Hiyo ni eneo moja tu la bahari. Twende Ziwa Victoria, kuna meli ya kuvua pale? Nenda Ziwa Victoria. Hamna, ni vile vidau, na wakati mwingine maji yanachafuka mule, vidau vile vinapigwa, watu wanakufa. Hamna meli pale ya kuvua. Sasa ukiangalia jiografia ya nchi na mazingira yake, unaona kabisa kwa nini hawa watu hawana kazi. Na swala la kuvua au kwenda kusaidia kuvuta nyavu zinazovua samaki hazihitaji uwe na digrii. Wanasomeshwa wataalamu wachache tu wa kujua namna ya kutega, waliobaki wanatumia nguvu zao, maisha yanaenda. Hizo ni ajira. Lini wewe uliwahi kusikia baharini samaki wameisha? Lini? Maana yake kumbe tukiwa na miundombinu ya kuvua itakuwa ni kazi ya siku hadi siku katika maisha ya Watanzania. Tutawapeleka kule baharini. Lakini kwenye madini huko, mimi nimekwambia nina vijana 400 wanaishi, wanachimba, wengine wanapakia malori, wengine ni madriver. Mimi hapa, kwa nini serikali ishindwe kuondoa tatizo la ajira? Kwa sababu mipango ya kutumia jiografia iliyopo hawana. Sasa mimi nikiwa rais, tutatumia jiografia iliyopo kuhakikisha tunaondoa tatizo la ajira, ikiwemo bahari, maziwa, madini pamoja na kilimo. Hapo ukienda kutafuta ni idadi gani ya ajira ambazo zinapatikana hapo, itakuwa nimemaliza nchi nzima, kwa sababu kilimo kile watu wanashawishiwa, unawapa mbolea, unawachimbia maji ya uhakika, unawapa dawa ya vifaa vyao, watu wanaenda kulima ili wavune kwa tija. Leo mtu ofisini akikofisha anaambiwa utaenda kulima wewe, au hamjasikia hizo kauli? Utaenda kulima wewe. Kwa hiyo kilimo kwenye mentality za watu imekuwa kama adhabu. Sio kweli. Kilimo ni ajira ya kudumu. Watu wanahitaji, watu wanauza mboga kwenda Vietnam, kwenda Chechnya, kwenda Irani, kwenda Iraki. Mboga, bamia zinakwenda China. Mimi na hiyo access ya watu wanime pilipili zinapelekwa India. Lakini mazingira hawa vijana hawajawekewa. Kama serikali yangu ya NLD ikifanikiwa kuingia madarakani, kwenye kilimo tutakwenda kuajiri watu wengi sana, kwenye uvuvi tutakupeleka watu wengi sana, kwenye madini tutapeleka watu wengi sana. Humu mtaani watu wataisha. Jana nimemsikia mgombea mwenzangu akisema bodaboda anakwenda akiwa rais anakwenda kuzirasimisha rasmi ziwe ajira. Si matatizo yale? Yale ni matatizo. Mimi na mtaona tofauti. Mimi nazungumzia rasilimali zilizoko ziwanufaishe watu kwa kuwapa kazi. Nimezungumzia maji yale ambayo hayakauki. Wewe unakwenda kuzungumzia bodaboda akikosea timing kwenye semi kavunja mguu. Kwa hiyo mimi nikiwa rais, tutatumia jiografia iliyopo kumaliza tatizo la ajira. Na nawahakikishia Mimi najua kutatua tatizo hilo kwa sababu mimi nimeweka watu wanakula maisha, mimi sipo kazini. Anajua Saidi. Watu wako huko, si wakati mwingine siendi hata mwaka kwa sababu biashara yangu mimi yale magari likianguka hakuna anayeiba. Mtu aje avute gari yake, mawe yangu yamedondoka hapo napeleka gari. Kwa hiyo mimi siendi huko mgodini, mimi nasubiri huko kwamba zimeingia gari ngapi. Wala sipigi simu. Mimi naambiwa tuandike invoice, kuna gari zimeingia hapa 20. Ndio kazi nafanya. Serikali inashindwaje kutafuta matatizo ya watoto wanaomaliza shule kukosa ajira afu inakuwa ni wimbo? Yaani wamelifanya ni tatizo lao kimtaji wakati wa kampeni. Waangushwe hawa. Niwape kazi mimi. Mimi nawaambia kweli. Wanipe serikali, mimi nawapa kazi. Na mipango yangu ya kazi sio ya siri. Ni hii hapa. Nimefanya interview wakati nachukua fomu. Nimewambia watu nikiwa rais, nikiapishwa siku ile naenda kuapishwa, nafuta bili ya maiti. Hamjaona kwa interview yangu siku ya kwanza nyinyi? Jana rais anasemaje? Jana mgombea mwenzangu anasemaje? Anasema tutapiga marufuku kuzuia maiti hospitali. Nimemtangulia. Jana mimi nimezungumza tarehe ile nachukua fomu tarehe 10, yeye anakuja kuzungumza jana anazindua kampeni. Swala bima ya afya. Kuna bima 50,000, kuna bima 150,000, kuna bima 200,000, kuna bima milioni. Hawa wote wakiumwa wanatibiwa. Serikali yangu haitasema bima yako ndogo, kwa sababu mimi naamini mchango wangu wa milioni 1.5 mimi siumwi siku ile naumwa Saidi akatibiwe Saidi. Unaniambiaje hii bima yangu mimi ndogo? Kwa hiyo bima iliyopo ni bima ya kitapeli ambayo inakwenda kuwaumiza watu baada ya kukusanyiwa hela zao. Kwa hiyo mfumo wa bima umekuja kuiba fedha za Watanzania wanyonge. 50,000, halafu unaenda unaumwa, unaambiwa hii bili haiwezi kakutibu. Ni wizi. Umechukuaje hela yangu? Ulinitabiria mimi niumwe ugonjwa gani? NLD inaamini kwamba matibabu ni haki ya kisheria na ni haki ya Mtanzania. Kama tutachaguliwa sisi, tutakwenda kuwatibia watu kulingana na maumivu yao, sio kulingana na akiba iliyoko kwenye bima yake. Nipeni serikali. Mimi sinasema tu, mimi si ndio rais. Yaani watu ukiongea wanafikiri unatania. Mimi si ndio rais. Magufuli sasema kamata Lugamalila, kamata Seti. Sio umekamatwa? Alafu Samia akasema toa Lugamalila, toa Seti. Sio umetoka? Mimi ni rais. Yaani hapa mjue kabisa anayeongea ni rais ambaye anasema fanya.